Kongamano la tatu kujadiliana kuhusu swala la ugatuzi limefikia kikomo katika jiji la Kisumu hii leo.
Posting and transfer should
Kongamano hili limeidhinisha maafikiano 31 ikilinganishwa na maafikiano 19 yaliyofikiwa mwaka uliopita, kumaanisha kwamba kuna mengi yanayolengwa kutekelezwa katika kaunti chini ya ugatuzi.
That all functions need to be devolved as per the constitutional timeframes while respecting the principle that resources follow functions.
Baadhi ya mapendekezo ni kwamba wananchi wanafaa kushirikishwa zaidi katika utungaji wa sheria kwenye kaunti.
Before I proceed, I wish to subject these resolutions into a referendum. As many as of that opinion say aye. The ayes have it.
Wengi wa viongozi tuliosema nao wamesifia kongamano hili, lakini baadhi pia wana mapendekezo ili kuhakikisha kwamba ugatuzi unaendelezwa zaidi.
Ile tu ningetaka niseme ni kuhusu mambo ya usalama. Hiyo jambo haijagusiwa vizuri kwa sababu nguzo ya maendeleo hasa ya kaunti yoyote ama nchi hii inategemea usalama yenyewe.
Na ile ambayo ilijichipukiza katika kongamano hii ni kwamba kuna umuhimu ya serikali ya kitaifa na serikali ya magatuzi kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu wale watu ambayo serikali ya kitaifa inapigania na wale ambayo serikali ya kaunti pia inapigania, wao ni watu ambayo wanatoka katika kaunti tofauti tofauti. Kabla mtu kukua ya kwamba anasema anapigania serikali ya kitaifa, huyo mtu ama huyo bwana anatoka katika kaunti fulani.
There was need for a serious constitution that actually checked the governing elite, that they must respond to the needs of the people of Kenya. And if we remain true to that intention, and I'm happy umefafanua, a lot of people challenge us when we say we are not going to the Senate. We really wanted this interpretation to be very clear. And if we buckle as governors, if we bend, or if we give in, devolution is lost.
Kongamano la tatu kujadili masuala ya ugatuzi litaandaliwa katika kaunti ya Meru, ambapo watakaohudhuria watajadiliana kuhusu maafikiano 31 yaliyoafikiwa hapa na yale ambayo yatapendekezwa kwa wakati huo. Kutoka kaunti ya Kisumu katika taasisi ya Tom Mboya, naitwa Ken Wariahe.